Kwa upande wa tetesi za soka Ulaya Jumamosi ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023, na tukianzia kwa Chelsea bado wako tayari kuongeza ofa yao ya kiungo wao wakati Brighton Moses baada ya Liverpool kuwasilisha dau la pauni milioni 111 kwa mchezaji wao wa kimataifa wa Ecuador mwenye umri wa miaka 21. Dau hilo ambalo Chelsea wanajiandaa nalo linaweza kuwa na thamani ya pauni milioni 115 kutoka Uingereza. Tetesi za soka zinaendelea. Ni Liverpool ilimsajili Caicedo baada ya kupata hamasa kutoka kwenye kambi ya mchezaji huyo kwamba yuko tayari kwa uhamisho huo, lakini msimamo wa mchezaji huo ulibadilika. Chelsea inakaribia kukubaliana na mkataba wa kiungo mkali wa Southampton mwenye umri wa miaka 18 Romeo Lavia wakati wakijaribu kumsajili Mbelgiji huyo wa Caicedo. Taarifa nyingine kwenye upande wa tetesi za soka kimataifa ni Liverpool bado wanamtaka Lavia na wanatarajiwa kufanya mazungumzo zaidi na Southampton kuhusu mchezaji huyo. Hatua ya Chelsea kumleta kiungo wa kati wa Marekani mwenye umri wa miaka 24 kutoka Leeds United kwa dau la pauni milioni 20 limekwama. Na huko Manchester City wanajiandaa kuwasilisha ombi jingine la kumsajili kiungo wa kati wa West Ham Lucas Paqueta baada ya kuwa na ofa ya awali ya pauni milioni 70 kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil mwenye umri wa miaka 25 kukataliwa. The Hammers wanataka zaidi ya pauni milioni 90. The Hammers wanataka zaidi ya milioni 90 kwa ajili ya Brazil huyo. Na mlinzi wa Manchester City amerejea katika orodha ya wachezaji wanaosakwa na Barcelona, huku ajenti wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno mwenye umri wa miaka 29 akijaribu kupanga mpango huo. Aston Villa pia wanasubiri jibu kutoka kwa Galatasaray baada ya kufanya dau ambalo linajumuisha ada ya mkopo wa euro milioni 3 na chaguo la euro milioni 20 kununua kwa kiungo wakati wa Italia Nicolo Zaniolo mwenye umri wa miaka 24. Wakati huo Arsenal imeweka bei ya pauni milioni 30 kwa mlinzi wa Japani mwenye umri wa miaka 24 Takehiro Tomiyasu ambaye ameendewa na Inter Milan. Sunderland wanataka mshambuliaji wa nyumbani mwenye umri wa miaka 16 Chris Rigg ambaye atabaki kuwa roho huru, huku Manchester United wakiwa na nia ya kumchukua. Lakini Sheffield United inakubali mkataba wa pauni milioni 15 kumsajili kiungo wakati wa Coventry City raia wa Brazil mwenye umri wa miaka 26 Gustavo Hama. Na hizo ni tetesi za soka kimataifa ambazo ni kutokea huko Ulaya leo Jumamosi tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023.